الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. روى الإمام ابن ماجه في سننه والحاكم في مستدركه من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنه وعن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خمس إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن. Katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Ibn Majah katika sunani yake na Imamu al-Hakim katika kitabu chake alichokiita Mustadrak, katika hadithi ambayo amesimulia sahaba Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, Allah waridhie na babake, amesema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, khamsun, mambo matano. Mambo matano haya mtakapo kudirikieni, yatakapokufikeni, na Allah akakujaribuni kwa mambo haya. Khamsun idha btulitum bihinna, mambo matano mkijaribiwa kwa mambo hayo matano, ikawa Allah akakutieni mtihani kwa mambo hayo matano. Wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, na najikinga kwa Allah kwa kuombeeni dua yasikufikeni hayo mambo matano. Lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madhaw. Hayatadhihiri machafu ya zinaa kwa watu, na ikawa wanafanya hiyo zinaa mpaka ikawa wanaitangaza, wanatangaziana masala ya zinaa, isipokuwa watu hao wataletewa maradhi ya kuambukiza na watapewa magonjwa ambayo walikuwa hawana wale wazazi wao waliopita zamani kabla yao. Hili ni la mwanzo. Umma ukifanya utalipwa jambo hilo.
Walam yanqusu almikyala walmizan illa ukhidhu bisinin wa shiddati almu'na wa jawri sultan, na watu hawatopunguza katika vipimo vyao vya kupima kwa pishi au vya kupima katika mezani au vya kupima kwa mita, wakawa wanapunguza wanapunjana. Illa ukhidhu bisinin, isipokuwa wataingizwa katika miaka ya njaa, wa shiddati almu'na, na dhiki ya maisha, chakula, maji na mavazi, maisha yao yatakuwa ni dhiki. Wa jawri sultani alaihim, na watawekewa viongozi ambao ni waovu ambao watawadhulumu. Walam yamna'u zakata amwalihim, na wala watu hawazuii katika zaka, hawazuii zaka katika mali zao ikawa hawatoi. Illa muni'u alqatra min as-samaa walaula albahaimu lam yumtaru, isipokuwa kama watazuia zaka katika mali zao, Allah atawazuilia mvua kutoka juu, itakuwa hawapati mvua. Na kama si wanyama basi kamwe wasingalipata hata tone moja la maji. Walam yanqudhu ahada Allah wa ahada rasuli illa sallata Allahu alaihim aduwan min ghairihim fa akhadhu ba'dha ma fi aydihim, na wala watu hawataenda kinyume na ahadi za Allah na ahadi ya mtume wake, isipokuwa Allah watu hao watakapokwenda kinyume na ahadi za Allah na ahadi za mtume na ahadi baina yao wao kwa wao, wakawa wanaenda kinyume na ahadi, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atajalia adui ambaye atachukua yale walionayo wao, atayachukua yeye, kwamba ni adabu kwa wao. Akhadha ma fi aidihim, yale walionayo ambao wameyamiliki kwa kwenda kinyume na ahadi ya Allah na mtume wake, basi atawapokonya yale ambao wamemiliki wao, wachukue wao hawa maadui Allah atakawasalitishia juu yao. Halafu jambo la tano, walam yahkumu a'immatuhum bikitabillah wayatakhayaru mimma anzala Allah illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, wala watu viongozi wao hawatahukumia yale ambayo Allah kayateremsha katika kitabu chake, wakachagua mengine wakaona ni kheri na ni bora kinyume cha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wakahukumiana mambo mengine, basi Allah atajalia fitina zao ziwe zinatokana wao kwa wao, kwamba wao kwa wao ndio watiane katika mitihani na fitina, kwamba ni malipo kwa kile walichokifanya. Uislamu, hadithi hii imekusanya mambo matano, na kwamba wakifanya hivi umma utalipwa hivi. Kwa hivyo ni juu yetu, hadithi imethibiti. Kwa hivyo ni juu yetu kutahadhari sana na kuchunga tusije tukenda kinyume katika yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyataja katika hadithi hii. Hii hadithi imekusanya mambo mengi kama tunavyoona matano, yana uchambuzi wake mkubwa, lakini tutaishi kidogo katika kuelezea kwamba walam yamnau zakata amwalihim, Hili ni jambo la tatu katika haya matano, kwamba watu watakapozuia zaka katika mali zao wasitoe, Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea mtihani, muniul qatura minas samaa, watanyimwa mvua kutoka juu. Walaula albahaimu lam yumtaru, na lau kama si wanyama ambao hawana hatia yoyote, basi watu wasingalipata maji. Allah subhanahu wa ta'ala anaangamiza watu kwa sababu ya madhambi yao wanaoyachuma. Leo ikiwa tumeletewa mvua, basi mvua inakuja kwa dhambi zetu tulizonazo, sio kama ile Allah aliyosema midrara, kwamba ni mvua ya neema yenye kuotesha mazao, bali tunaletewa mvua yenye maafa. Ni kwa sababu ya dhambi wanazozichuma watu kwa mikono yao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama aswabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, msiba wowote ule unaokufikeni basi ni kwa sababu ya madhambi yenu, na Allah anasamehe makosa mengi. Allah anasamehe makosa mengi, lakini muhakikishe ikiwa kuna mtihani, kuna msiba mkubwa umekupateni, basi ni sababu ya madhambi. Haiji kwamba labda kama wanavyosema watu kupuuza yale ambayo Allah ametaka yatekelezwe, watu wanapuuza, halafu wakifikwa na jambo wanakwambia ni hali ya nchi, hali ya nchi, mazingira yamebadilika, basi hakuna chochote, hakuna lolote. Sio hivyo. Haya mambo yameshapangwa, mkifanya hivi mtapata hichi. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, yamedhihiri maharibiko baharini na nchi kavu. Yote haya ni kwa sababu ya madhambi yaliyochumwa na watu. Leo ukiangalia katika ulimwengu wote utasikia kuna maafa ambayo yamesababishwa na mvua. Kwa hivyo si mvua ya neema, ni mvua ya maafa. Watu wamepelekewa mvua, wameangamia wanaoangamia, wamekufa waliokufa, wamezama waliozama. Allah hupeleka vimbunga, upepo, wakazama wanaozama. Haya yote ni kwa sababu ya madhambi. Allah salinudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un, ili tupate kuwaonjesha baadhi ya yale walioyatenda, walioyafanya, na ili wapate kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wajue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala bakora yake kwamba watu wanapofanya maasi ya huwa anawaonja, na hivi Allah anasema walan tajida li sunnati llahi tahwila walan tajida li sunnati llahi tabdila, hukuti mwenendo wa Allah kubadilika wala kugeuka, kwamba watu wakifanya maasi anawaonja kwa sababu anawapenda, huku kuwaonja la'allahum yarji'un, wapate kurudi waone kwamba tulikosea, kwa sababu wakiachwa tu hivi hivi adhabu ya akhera ni kubwa mno. Kwa hivyo wanaonjwa ili wapate kurudi kwamba tulimkosea Mola wetu, kwa sababu fayaumaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Siku ya Kiyama Allah ataadhibu adhabu ambayo hajapata kuadhibu yoyote, na atafunga kifungo ambacho hajapata kufunga yoyote katika ulimwengu huu. Kwa hivyo wanapelekewa adhabu ndogo ndogo hizi ambazo Allah ameziita adhabu al-adna, ili wapate kurudi wasije kukutana na hiyo adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama kawaida yanapofika maafa, basi kawaida huwakumba waliokuwa ni wema na wale ambao ni waovu, wote huwakumba. Haichagui kwa adhabu hii au wema wache tu wabague. Madamu ni duniani, hapa inawakumba wote. Na usije ukasema mbona fulani tunamuona yuko hivi, lakini naye mbona amefikwa na mtihani fulani. Hii ndiyo kawaida. Katika hadithi ambayo rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Zainab binti Jahsh, katika hadithi ambayo amesimulia Imam Muslim, Imam Bukhari na Muslim, Hadithi ambayo imesimuliwa na mama yetu mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Zainab binti Jahsh, anasema istaiqadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dhata yaumin faza'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamka siku moja hali ya kuwa faza'an au fazi'an, amefadhaika. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wailul lil'arabi min sharrin qad iqtarab, kuangamia kwa Waarabu kutokana na shari kwamba tayari imekurubia. Na hapa kawataja Waarabu kwa sababu muda ule ilikuwa wengi ndio walioingia katika Uislamu, lakini maana yake wanaingia Waislamu wote katika hadithi hii. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, futiha al-yawma min radmi yajuj wa ma'juj mithlu hadhihi wa halaka baina usbu'aihi al-ibhamu wallati taliha, umefunguliwa ukuta wa Yajuj wa Majuj. Wao waliofungiwa katika ukuta makabila mawili makubwa Yajuj wa Majuj, wameshaufungua ukuta mfano kama hivi. Mtume salama kidole gumba na hichi cha shahada akavifunga kama hivi, kwamba tayari ukuta wameshaona tundu, kwa hivyo bado kidogo watoke Yajuj wa Majuj. Tayari wameshauchimba mpaka tayari umeshapatikana sehemu ya kuingia mwangaza kama hivi. Faqalat Zainab, Bibi Zainab akasema radhiallahu anha, anuhliku wa fina salihun ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, tutaangamizwa na ndani yake tumo watu wema, tutaangamizwa na ndani yake tumo watu wema. Qala na'am, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ndiyo, idha kathura alkhabath, ikiwa madhambi ya zinaa yatakuwa ni mengi, yatakithiri zinaa, basi naam, wema na wabaya wataangamizwa. Kwa hivyo hadithi hii inatilia mkazo hadithi hii ambayo tumeisoma kwamba machafu ya zinaa yakienea, basi watu wasubiri maangamizo, na maangamizo haya yanawapata wote, wema na wabaya, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema katika hadithi ambayo amepokea Imam Bukhari. Hadithi imesimuliwa na Bibi Aisha radhiallahu anha, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaghazu jayshun al-Ka'ba hatta idha kanu bibaidaa yukhsafu biawwalihim wa akhirihim, jeshi akhiru zamani litakwenda kuibomoa al-Kaaba. Kuna jeshi litatoka kwa maksudi kwenda kuivunja al-Kaaba. Basi jeshi hilo litakapofika katika ardhi iliyokuwa haina mmea wala haina nyumba, ardhi nyeupe kabisa, wakifika hapo watadidimizwa wa mwanzo na wa mwisho. Wa mwanzo mshika kibendera wa mwanzo atadidimizwa, na huyu wa mwisho mshika kibendera atadidimizwa katika ardhi. Manake imetumika balagha hapa kwamba usije ukauliza au katikati, je, wameokoka? Ikiwa atadidimizwa wa mwanzo na wa mwisho, kwa hivyo hapa katikati wewe usiulize, wote wanadidimizwa katika ardhi. Qalat Aisha, Bibi Aisha akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, kaifa yukhsafu biawwalihim wa akhirihim wa fihim aswaquhum wa man laysa minhum, vipi adidimizwa wa mwanzo na wa mwisho na ndani yake mna watu wa masokoni wanapita tu kununua, hawakukusudia wao kuvunja Al-Kaaba, na kuna watu man laysa minhum, si katika wao, yani wamo katika msafara lakini si katika waliokusudia kubomoa Al-Kaaba. Pengine mtu ameona dunia imeharibika, ili nifike nyumbani kwangu salama, niingie katika huu msafara wa jeshi, kwenda nikafika salama. Kwa hivyo ilipokuja kuangamizwa na wote wakadidimizwa katika ardhi. Bibi Aisha anakusudia hawa hawamo katika nia kubomoa Al-Kaaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafahamisha akasema, yukhsafu biawwalihim wa akhirihim, watadidimizwa wa mwanzo na wa mwisho. Thumma yub'athuna ala niyatihim, kisha siku ya kiyama watafufuliwa walipwe kwa mujibu wa nia zao. Nani alikusudia kubomoa Al-Kaaba? Nani alikusudia kuingia katika msafara tu ili afike nyumbani kwake salama? Nani kakusudia kuuza biashara zake tu?
Kila mmoja atakuja kufufuliwa kwa mujibu wa nia yake. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyo sunna ya dunia, kwamba inapokuja adhabu wema na wabaya inawakumba wote. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, ayuha an-nasu ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah fa innahu qad faza almuttaqun. Ndugu Islamu, nakuhusieni kama ninavyostahili kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Madhambi huwa yanaathiri mpaka yanachupa, yanamwendea na mtu mwingine ambaye hana madhambi, na hukiendea kitu chengine ambacho hakina makosa, yale madhambi yakaathiri kila kitu kikaangamiza. Rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim, amesimulia Imam Bukhari na Muslim min hadithi Abi Qatada al-Ansari, kutokana na hadithi ya Abi Qatada al-Ansari anasema, murra ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bijanaza, lilipitishwa jeneza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mustarihun wa mustarahun minhu, huyo aliyepitishwa huyo katika jeneza kastarehe au wamestarehe kutokana na yeye. Masahaba hawakufahamu, wakauliza, Rasulullah, mal mustarihu wa mal mustarahu minhu, nini maana maneno haya? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna abdal mu'mina idha mata, hakika mja ambaye muislamu anapokufa, ambaye muislamu wa kweli anayefuata amri za Allah akaacha makatazo yake, huyu anapokufa istaraha min asabi dunya wa adhaha ila rahmatillah, min nasabi dunya wa adhaha ila rahmatillah. Mja mwema anapokufa huwa anastarehe kutokana na shida za kilimwengu na maudhi yake, anaenda moja kwa moja katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innal abda alfajira idha mata, na mtu muovu anapokufa, istaraha minhu liibadu, waja wa Allah hustarehe kutokana na yeye, walbiladu, na miji ya Allah hustarehe kutokana na yeye, walibadu washajaru wadawabu, na miti inastarehe kutokana na maudhi yake, vile vile na wanyama wanastarehe kutokana na maudhi yake. Kwamba hawa hawafurahi, hawa hawafurahi, yani wanasema Allahu Akbar, amekufa fulani, yani wanaona raha kwamba sasa tutastarehe. Mpaka ile miti ya Allah inastarehe na wanyama, kwa sababu hawapati tena maudhi kutokana na yeye. Kwa hivyo watafurahi wala hawasikitiki, kwa sababu Allah anatusimulia katika Suratul Dukhani kwamba kuna baadhi ya watu wanapoondoka, mbingu na ardhi zinafurahi na hazisikitiki kwa ajili ya kuondoka kwao. Allah sema fama bakat alaihimus samau wal ardu wama kanu mundharin, wanapoondoka mbingu na ardhi haziwalilii, na vile viumbe vilivyomo katika mbingu na ardhi havilii kwa ajili ya kuondoka kwao, wala hawape muda ya kutubia. Bimaana kuna viumbe wengine wanapokufa mbingu inasikitika na ardhi, na vile viumbe vilivyomo katika mbingu vinasikitika kwamba fulani ameondoka. Lakini kinyume chake, ikiwa mtu ni muovu, viumbe vya Allah vinafurahi. Kwa hivyo hii ni kuonyesha madhambi ambavyo yanavyoathiri, yanaathiri mpaka vile vitu ambavyo ni jamad, vitu vilivyokuwa havina uhai vinaathirika. Rawa Imam Muslim wa Ibn Majah wa Imam An-Nasa'i wal hadithi sahih sahahu Sheikh Al-Albani. Amesimulia Imam Muslim, Imam Ibn Majah, Imam An-Nasa'i katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas, katika hadithi ambayo ameipokea Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha anzala al-hajara al-aswada min as-samai wa huwa ashaddu bayadan min al-laban fasawadathu khataya bani Adam. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameliteremsha hajarul aswad lile.
Limeitwa hivi, lakini hapo mwanzo ilikuwa sio jeusi. Lilipoteremka jiwe hili ilikuwa ashaddu bayadha min al-laban, ni jeupe kuliko maziwa. Ilikuwa ni jeupe kuliko maziwa kwa weupe wake. Fasawadatuhu khataya bani Adam, makosa ya wanadamu, madhambi ya wanadamu yakafanya jiwe likawa jeusi. Kwa hivyo uone kwamba madhambi vile yanavyoathiri mpaka yule ambaye hana dhambi linamwathiri namna hii. Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuache mabaya na tuelekee katika kufanya mema kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoelekeza. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala nabina Muhammad.